Haleluya! Huu ni mwaka wa kufanikiwa. Kwa maana gani? MC aliyekuwa akiendesha mkutano wetu alisema mwaka mpya na mtu mpya. Maana yake mwaka huu ili uwe mpya kweli kweli, ni lazima kila mmoja wetu awe mpya. Katika maneno haya tunaona Yohana anamwandikia Gayo kufurahi na kusikia kwamba sasa Gayo anaenenda katika kweli na amepata mabadiliko, na badala ya kuuiga ubaya anaendelea kuuiga wema na kuufanya kwa watu wote wa familia na wageni. Sema amina. Na wageni, maana yake alibadilisha tabia na kuwataka watu wafanikiwe. Alibadilisha tabia na kuwataka watu waongezeke. Alibadilika tabia na kuwataka watu wawe na amani. Alibadilika tabia na kuwataka wenzake wawe na umoja, sio wa ndugu tu, pamoja na wageni. Sema amen. Kwa hiyo ili mwaka wetu uendelee kuwa na maana kwetu, ni lazima kila mmoja amtakie mema mwenzake. Maana yake ukimtakia mwenzake, aliutoa mfano Yohana akisema tunasikia Diotrefe ambaye yeye anatuua, anataka watu wasifanikiwe, badala ya kuwaingiza watu kanisani anawatoa kanisani. Kwa hiyo Diotrefe ni mtu ambaye alionekana ni mbaya asiyependa watu wafanikiwe kiroho na kimwili. Maana yake badala ya kuwaingiza watu kanisani alifanya kazi ya kuwatoa kanisani. Na mnajua kazi ya kuwatoa watu kanisani ni ya nani? Ni ya shetani. Sema amina. Haleluya. Lakini yule anayewaingiza kanisani watu ni mtu anayewatakia mema, maana makanisani ni mahali pa amani, kanisani ni mahali pa kuzungumza na Mungu, kanisani ni mahali pa kumwomba Mungu, makanisani ni mahali pa kuhitaji baraka. Kwa hiyo Diotrefe ni mtu ambaye alionekana ana roho ya kichawi, ana roho ya kuwafurahi watu wakiwa na shida, ana roho mbaya. Na Yohana akasema hakika ninafurahi, hakuna zaidi ya furaha isipokuwa kufurahi jinsi unavyofanikiwa na kuwatendea wema ndugu zako. Na akamwambia usiuige ubaya, bali uige wema. Sema amina. Bwana asifiwe. Na mimi napenda sana wewe uliyekuja kwenye mkutano ubebe roho ya kufanikiwa kwanza wewe mwenyewe, na kuombea sana ufanikiwe, lakini hautafanikiwa kama hauwapendi ndugu, hautafanikiwa kama haulipendi kanisa, hautafanikiwa kama hauioni nafasi ya Mungu. Lakini ni mwaka wa kutakiana wema. Sema amina. Sema amina. Ni mwaka ambao unahitaji badala ya imani kupungua iongezeke. Ni mwaka ambao unahitaji badala ya imani kupungua akili zako ziongezeke. Ni mwaka ambao badala ya kupungua mawazo uendelee kufikiri mafanikio kuliko kufikiri mabaya, kwa sababu ili ufanikiwe lazima ufikiri vizuri. Wapo wengi watu wameshindwa kufanikiwa kwa sababu asubuhi wanafikiri mabaya, jioni wanafikiri mabaya, mchana wanafikiri mabaya, usiku wanafikiri mabaya, wanapoteza mahusiano na Mungu, na kwa hiyo wanajitenga na jamii, na jamii inapenda watu inaowapenda wengine, na ili uwapende wengine ni lazima uache kuiga ubaya. Ukibadilika na mwaka unakuwa mpya. Sema amina. Haleluya. Usiuige ubaya, na mimi nakuombea ufanikiwe kwa kazi ya mikono yako, na kuombea ufanikiwe kwa biashara yako, na kuombea ufanikiwe kwa wazo lako, lakini usiuige ubaya. Lakini pia imani yako iongezeke. Sema amina. Mwambie jirani, ongeza imani, ongeza imani. Usipoongeza imani hauwezi kufanikiwa, kwa sababu badala ya Mungu kukupigania utaogopa wawangaji, Utaogopa wachawi kama ilivyokuwa mwaka jana, lakini tunataka uwe mwaka wa kutoogopa washirikina, badala yake umuogope Mungu na Mungu atembee pamoja nawe. Sema amen. Haleluya! Yaani mwaka huu utembee pamoja na Mungu, mwaka huu utembee pamoja na Roho wa Mungu. Usiogope washirikina. Sikiliza nikwambie, washirikina wanajirisha upepo. Hakuna mwenye mamlaka zaidi ya Mungu katika ulimwengu huu, mbinguni na wapi na duniani. Hata kama unatembea na mahirizi yamejaa mwili mzima, mkononi na miguuni, kufa ni lazima. Mwambie jirani yako, kufa ni lazima. Haleluya! Wala sio hiari. Bwana asifiwe. Yaani kufa ni nini? Ni lazima, lakini Biblia imetuambia heri wafu wafao katika Bwana. Tena ukifa umepumzika, lakini umefanikiwa. Sema amina. Bwana asifiwe. Usiogope hao, kwa sababu hao wanasumbua mwili, lakini hawawezi kushinda Roho wa Mungu. Mungu akiwa ndani yako hauwezi kusumbuliwa. Sikia, asubuhi nimesema kanisani, nikasema kama kweli wachawi wangekuwa na nani, taaluma yao hiyo ingekuwa na maana, wangetusaidia maisha. Haleluya! Wangetusaidia nini? Maisha. Maana yake taaluma yao wangekuwa na hivyo vyombo vya kusafiri na ungo, wangetengeneza uwanja kama ule, wakatusafirisha, nauli zikapungua na gharama ya maisha ikafanyaje? Ikapungua. Lakini waliopewa neema wametengeneza magari, mabaskeli, mapikipiki, kila siku tunatembea, maisha yanafanyaje? Yanaendelea, na wanapata malipo ya nini? Ya nauli, pesa wanapata na wanabadilisha maisha. Lakini kama hao, unaweza kaona mtu katengeneza baskeli inatusafirisha, katengeneza pikipiki inatusafirisha, katengeneza gari inatusafirisha, katengeneza ndege inatusafirisha, inaturahisishia maisha. Lakini nataka nikwambie, ulishaona muangaji yoyote wa Nyachenda anasema oya, unaenda? Yupo? Hayupo. Sasa biashara gani? Unaruka peke yako, abiria tupo, lakini hutusafirishi. Wewe una taaluma isiyo na faida, ni kujirisha nini? Upepo. Usiuige ubaya. Bora uende shule ukajue kutengeneza basikeli, tutakulipa, si ndio? Mwaka huu huo wa kujifunza mazuri, nenda ukajifunze kunyosha ringi ya basikeli, ukinyosha tutakulipa. Nenda ukajifunze namna ya kurutubisha maharage, ukileta semina tutakulipa. Huo ndio wema. Haleluya! Huo ndio nini? Wema. Nenda ukajifunze kutengeneza milango, ukitengeneza tutakulipa. Yaani hayo ndiyo ya kuiga wema yanayoweza kukubadilisha maisha wewe na familia pamoja na jamii na kanisa pia. Na mimi jirani yako ukinitengenezea mlango, si umenifanikisha? Haleluya! Hayo ndiyo yenyewe, usiogope, kwa sababu ukiogopa haina jambo lolote. Sikiliza nikwambie, watu waliovuka mwaka na imani ya Mungu wanasonga mbele, hawarudi nini nyuma, hawaogopi huo upuzi. Ilitokea mahali fulani, sikiliza nikwambie, nataka tupige story tu. Ilitokea mahali fulani watu wakagombania nyumba, lakini wakacheza michezo ya kuwatisha watu kishirikina. Usiogope mshirikina, mshirikina ni mtu mdogo sana kama una imani na Kristo Yesu. Sema amen. Bwana atawapigania nanyi mkinyamaza kimya, kwa sababu ukimwomba Mungu kanyamaza, anakupigia maadui wote. Ndiyo maana inaweza ikakusaidia wewe. Ilitokea mahali fulani watu wakaipenda nyumba tuliyompangisha mwalimu wa kwaya, tena alikuwa mwalimu wa kina mama. Halafu ile nyumba ili wamuhamishe, walicheza mchezo wa kijinga, sema kijinga. Wakawa wanaleta kinyesi, kila akiamka anakuta kwenye mlango wa nyumba kumerundikwa mfuko wa kinyesi. Na kwa hiyo wakaja mara ya kwanza akatoa, wakaja mara ya pili akatoa, mara ya tatu wakaja akasema, mchungaji, mimi nataka kuhama nyumba. Kwa nini? Kila nikiamka nakuta kinyesi mlangoni. Nikasema sawa, kwa hiyo umekuja ili nikupe ushauri.
Akasema ndiyo. Nikamwambia badala ya kutoka kanunue koleo mpya ya shilingi 5,000 ili akirudia tena uondoe. Hako ni kamchezo kakijinga kama huu upepo akamchapa, kwa sababu yani ni kamchezo tu kakugiribu akili za watu, halafu anapoteza mwelekeo wa imani. Kamwambia fanya hivyo. Hakuna mshirikina anayeweza kutaka kinyesi chake kichezewe. Huyo sio ushirikina, ni michezo ya kijinga ya kuharibu akili. Akaenda kanunua koleo, mara ya kwanza akaondoa, mara ya pili akaondoa, mara ya tatu akaondoa, mara ya tano akaondoa, mara ya 10 akaondoa. Halafu yule bwana akachoka akaacha, si ndio? Bwana asifiwe, haleluya. Yule mwalimu alikaa nyumba mpaka muda wake ulipofanyaje, ulipoisha. Kwa sababu wakati mwingine watu wanachezea akili zetu, lakini huo sio ukweli kwamba mkiwa katika imani, imani yako ikisimama utafanya mambo yako vizuri. Mungu atakupa maarifa ya kulima shamba lako. Hautajihami kwamba kuna jirani ataiba mazao yako kwa kishirikina, kwamba ameniavura nini. Ujinga, kapalie, kaweke mbolea, soma mazingira, ongeza mbolea ya tatu, palia kwa siku 21 uone kama hauvuni. Sema amen, sema amen. Bwana atatupigania nasi tukinyamaza nini? Kimya. Uwe mwaka wa kuongeza imani, uwe mwaka wa kuongeza mafanikio, uwe mwaka wa kuongeza maarifa, uwe mwaka wa kuongeza bidii ya kazi, uwe mwaka wa kuongeza muda wa kazi, kwa sababu unaweza ukaona wakati mwingine mwaka uliopita ulikuwa unafanya kazi masaa 4, ongeza yawe 8. Ulikuwa unafanya kazi masaa 5, ongeza yawe 10. Na bahati mbaya nataka niwaambie kweli, wakati mwingine unaweza ukashangaa Mungu akituharibu mpaka watoto wetu wanaweza wakapima utapiamlo bila kugundua. Kuna kipindi mwaka jana mkoa wa Kigoma ulionekana watoto wengi wa shule za msingi wana utapiamlo. Uongo kweli? Na ilitangazwa kwenye vyombo vya habari, lakini ni mkoa ambao haujawahi kuwa na njaa, vyakula kibao na vimerundikwa kwenye store. Kwa sababu gani watoto waendelee kuonekana hawana nini? Hawana lishe. Ilionekana hivyo kwa sababu gani? Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa. Inaonekana kabisa tunapiga kazi, lakini watoto tuna vyakula, watoto hawana lishe. Mtoto anaamka saa 12 anaenda shule, sema amina. Anaenda shule saa 12, halafu hakuna chakula cha asubuhi, anarudi nyumbani saa 9 ndipo anapata chakula. Akimaliza kula chakula ndipo akili yake imetulia, anataka akacheze na wenzake, anacheza kampira kidogo mtaani. Akirudi saa 2 ka usingizi na uchovu wa kusoma na kucheza unamshika. Wewe jioni unatoka shamba saa 12:30, saa 1 unaingia sokoni. Ukiingia sokoni unatoka saa 2, unakuta yule mtoto kasinzia, si ndio? Akisinzia ndio unawaza sasa kusonga ugali, ukimwamsha hali, halafu anaamka saa 12 anaenda. Badala ya mtu kula mara tatu anakula mara moja kwa siku. Uongo kweli? Una vyakula na una magunia, watoto hawana lishe. Bwana atuhurumie sana. Kwa sababu gani? Maana yake ni nini? Kama unataka uwe mwaka wa kuboresha hata afya za watoto wetu. Ulikuwa hamuhudumii asubuhi, amka saa 1 msongee hata liugali, kwani hata hatakula eh? Atakula. Uwe mwaka wa kuboresha hata afya za watoto wetu, waende kusoma. Na mtoto akiwa na njaa wanasema hata akili inapungua. Uwe mwaka wa watoto kuboresha afya ya akili ili ufaulu hata wa elimu uongezeke. Huu ndio ukweli kwamba utakuwa mwaka wa nini? Wa mafanikio. Tuongeze imani kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze imani kwa nini? Kwa bidii, ili tuweze kumuona Mungu. Sema amina. Heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. Mwambie jirani yako, naomba ufanikiwe. Nataka nimalizie kwa mfano huu na ushuhuda huu ambao Ambao ulimpa mama mwenye imani akafanikiwa hadi mwaka kulingana alivyovumilia. Ilitokea siku moja binti mmoja akaolewa, lakini kwa muda wa miaka 8 hakujaliwa kupata mtoto kabisa. Lakini kulingana na jinsi alivyokuwa amejifunza neno la Mungu, alijifunza namna ya kufunguliwa na kukombolewa kwa njia ya kutoa sadaka katika madhabahu. Na kwa hiyo akafundishwa akasema, wakati wa Mungu na wakati wa mwanadamu ni vitu viwili tofauti, kwamba unapoomba Mungu na kuitoa sadaka ili ufanikiwe, usubiri majibu kwa wakati wa Mungu, usisubiri majibu kwa wakati unaotaka wewe, kwa sababu utofauti wa wakati wa Mungu na wakati wa mwanadamu ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kwa mwanadamu mwaka una siku 365, lakini kwa Mungu ukisoma Zaburi ya 90 kifungu kile cha 12 kinasema miaka 1000 machoni pa Mungu ni sawa na siku moja. Kwa hiyo majibu ya Mungu hayatakawia, Mungu atajibu kwa wakati wake. Na kwa hiyo yule mama hakuchoka kutoa sadaka yake. Ilipofika mwaka wa 9 alipata ukombozi, yule mama akapata ujauzito, na kwa mwaka wa 10 akapata mtoto. Na alipopata mtoto, mama yake hakuchelewa kwenda kuangalia mtoto ukurorana, si ndio? Hakuchelewa, maana hata kama ni wewe mtoto wako kama ameolewa akakosa mtoto, roho inafanyaje? Inauma. Na kwa hiyo ikiuma, lazima umwombe Mungu amfungue mtoto akombolewe. Na hata mama alifanya hivyo, na yule mtoto alipopatikana, yule mama alienda kutoa sadaka ya shukurani. Lakini bado hata katika kutoa sadaka ya shukurani, bado majaribu yaliendelea kumfuata. Yalimfuataje? Siku ambayo mama alipanga kuja kumuona, kuna jaribu lilitokea. Bwana asifiwe. Mama alisema atakuja saa 5 na mkwe wake na binti yake wakamsubiri saa 5, lakini walisubiri asubuhi, wakajiandaa. Mama akafua nepi, akajiandaa na tunguo tuzuri, kwa sababu wageni wanaendelea kuja. Lakini ilivyofika hivyo, badala yake mama kwa sababu ya na shauku na kiherehere cha kumuona mjukuu, saa 5 aliona ni mbali, alifika saa 2. Sema amina. Sasa alipofika saa 2 alimkuta mkwe wake ameshika katoto na yule mama binti yake anafua nepi. Lakini yule mkwe wake aliamka asubuhi amevaa taulo na amepiga singlet, anapiga na mswaki, na huku ameshika na katoto. Pamoja na wababa hatushiki vitoto vichanga, lakini sio kwa aliyemkosa kwa miaka 10, lazima utashika tu. Uongo kweli? Kwa hiyo baba alikashika kwa sababu ni ombi aliloomba muda mrefu. Lakini mnaelewa sisi Waha hatuonani na mama mkwe bila kuvaa vizuri, hata kushikana hatufanyeje? Hatushikani. Lakini alishituka anakuta mama mkwe kafika saa 2, anakuta amevaa nini? Taulo. Jaribu likaingia, anashika anacheza na katoto, anaona mama mkwe pale kwenye geti, anaingia na tule tundumane tule. Halafu aliposhituka na jinsi alivyovaa na ile paniki, lile taulo lote likaporomoka chini. Haleluya! Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako tu utaelewa. Sasa hapo hilo sio jaribu. Sasa ingekuwa wewe ungefanyaje? Ungedaka mtoto, ungedaka taulo? Nyie na wewe mnyamaze, nataka niulize. Bwana asifiwe. Ingekuwa ni wewe umekutokea, ungedaka mtoto, ungedaka taulo? Unadaka nini? Bwana asifiwe. Nyie masera, ingekuwa ni ninyi, mngedaka mtoto, mngedaka taulo? Mtoto. Haya, wa mama, ingekuwa ni wewe ungedaka taulo, ungedaka mtoto? Haleluya. Mmoja amesema taulo. Umeona? Haleluya.
Wewe wakina mama, ingekuwa ni wewe ungedaka mtoto, ungedaka taulo? Haleluya, Bwana asifiwe. Na yeye alidaka mtoto akamkumbatia, akakusanya lile taulo chini, akafungafunga, akasema mama mkwe na wageni karibuni. Sema amina. Sherehe ikafanyaje? Ikaendelea. Mwambie jirani yako usishike taulo mwaka huu, ushike nani? Mtoto. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.